Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Jina langu ni Shehani Mzei na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili unapata taarifa mpya moja kwa moja kiganjani mwako. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanasiasa watumia fursa ya Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika panda shuka ya diwani Athumani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni miradi ya shilingi trilioni 7.7 yasajiliwa awamu ya Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Mabalozi wasema Samia amekuza demokrasia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baba atupa maiti ya mtoto jalalani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TEF ya mkubali Nape kiutendaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Samia acha kitendawili, ni baada ya kutengua uteuzi wa kamishna wa polisi Athumani Diwani kwenye wadhifa aliyompa, akimtoa kuongoza idara ya usalama wa taifa. Wadau waibua maswali kibao bila majibu. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Papa Benedikti azikwa kaburi la Papa John Paul wa pili. Maziko yake yatawaliwa na matukio mbalimbali ikiwemo ya Papa Francis kuzuia msafara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kesi msichana wa kazi kortini akituhumiwa kumuua mhadhiri Sauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yaahidi kurekebisha kodi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Maiti ya mlinzi kwenye kiroba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika wavulana vinara wa kuacha shule zaidi ya wasichana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu Samia na Mbowe wapewe tuzo, ni kwa kukaa meza moja kutafuta maridhiano kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, wasema ni kioo cha siasa za amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kutenguliwa kamishna Diwani kuibua gumzo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mbolea ya ruzuku yageuka shubiri, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Majira. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira ni binti anayedaiwa kumuua bosi wake ngoma mbichi arudishwa rumande. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Eneo la KMK kujengwa kituo cha afya, habari katika ukurasa wa 4. Takriban watu 200,000 wameuaga mwili wa Papa Benedikti, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika walinda amani wa Tanzania Afrika ya Kati wapewa somo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni saa 43 za uteuzi wa diwani Ikulu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ruksa mikutano ya kisiasa yaibua wanasheria na wadau, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wafanyabiashara walia na utitiri wa kodi nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika dada wa kazi kortini, madai ya kumnyonga bosi kwa mtandio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, Robertinho awapa tano Mkude Kibu, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ruhusa ya mikutano ya vyama vya siasa, Rais Dr. Samia gumzo kila kona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika nitaendelea kuwateua vijana nafasi za uongozi, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. Bashe akerwa wanaohujumu mbolea ya ruzuku Songwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Jeshi Lui Tinde kupata maji kutoka ziwa Victoria, habari katika ukurasa wa 4. Kunenge aeleza nia ya pwani kufungua mtandao wa barabara, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ndoto ya wanakijiji 27,000 kupata huduma ya maji imetimia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kulitazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchumi wa madini. Minada ya madini ya vito sasa mbioni kuanza. Waziri Dr. Biteko aweka mkazo, asisitiza wadau kuweka uongozi wa thamani ya madini, abainisha dhamira ya Rais Dr. Samia kuhakikisha madini yanaongeza tija ya maendeleo nchini. Kampuni ya Tanzanite Experience yatajwa kuwa mstari wa mbele kutangaza madini ya vito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Kimbisa asema Rais Samia amedhamiria kutuongoza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Kitendo cha kufungua ukurasa mpya katika viwanja vya siasa ni ishara ya ukomavu na utayari kupata suluhu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaleta fundi mpya Mbrazil, awabakisha Mgunda Matola, amuulizia Kibu Dennis. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata wa Simba ni TPL tarehe 17 Januari, Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika baada ya Mudathir Nabi ataka mashine nyingine ya kumpiga tafu Mayele, Yakuba awawashia taa, Job amaliza utata. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mdamu mambo bado, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ronaldo apigwa stop, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Projen vs Kaze, hii ni vita ya kibabe, habari katika ukurasa wa pili. Kagawa amtaja Maxime, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ihefu Mwambusi kimeumana, tetesi za usajili, Nchimbi aibukia Fontaine. Habari hizi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika FA Cup leo Ijumaa ni Manchester United vs Everton, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.